Jana, leo, hata milele. Uko mahali hapa Bwana tena, tuauone mkono wako, wafungue waliofungwa, hudumia wanaokuhitaji, wasibaki na shida zao leo, waguse wakutukuze wewe, wafungue waliofungwa, hudumia wanaokuhitaji, wasibaki na shida zao leo, waguse wakutukuze wewe.
Kumpenda Mungu katika matoleo. Kumpenda Mungu katika nini? Katika matoleo. Maana ili utoe mbele za Mungu, ili utoe mbele za mtu yeyote, lazima kwamba cha kwanza umpende. Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza
3
sura ya 3,
kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hakutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Pointi yetu anasema kwamba Sulemani akampenda Bwana. Yaani hatua ya kwanza kabla ya Sulemani alimpenda nani? Alimpenda Bwana. Sema alimpenda Bwana. Sulemani huyo akampenda nani? Bwana. Halafu alipompenda akaamua sasa, kwa sababu ya ule upendo ulioko ndani uliopitiliza, akaamua kufanya kitu cha tofauti.
Kuna watu wanapeleka cheki, inasoma cheki. Wakiona watu huko zamani kule, anaandika karatasi buku, anapeleka buku ya karatasi, ati nimemkopa Mungu nitapeleka baadaye. Mchungaji anapoongea matoleo, anapoyainua kule inasomeka cheki kabla ya kuleta ile uliokopa. Kwa kumbe tunapaswa tuliokoka tuwe na moyo kabla ya kutoa, kabla ya kwenda kanisani, kabla ya kwenda kanisani lazima ujiulize moyo wako, je, nakwenda kutoa nini mbele za Bwana? Kwa sababu ya jinsi alivyonitendea, kwa jinsi ya ajabu. Sulemani tunaona kwamba alipotoa alienda kutulia, lakini mbingu haikutulia. Kuwa na baraka haihitaji eti ukesha mlimani. Kuwa na baraka ni formula wa maombi na wakati wa kazi, sio masaa yote huko kanisani. Umetoka wiki nzima, wiki inaenda, wenzio wanapanda, wenzio vinaota, upo na kuna ganja, kuna sema mchungaji nilete fungu la kumi. Mungu anahitaji fungu lako la kumi la kweli. Kumbe kutoa kwetu kunasababisha mibaraka, anasababisha mbingu inasitisha mambo yake kwa sababu ya ule upendo, inakutembelea, inakwambia chagua, inakwambia chagua. Hebu sema unataka nini? Vitu vya baraka ili tusababishe mbingu ifanye kazi. Ni kitu tu cha kuangalia, nikasema oh, Mungu nataka nikupende mchana wa leo. Leo ni leo, haiwezekani nyumba ya Bwana panduka simenti halafu kula tukaweka vigae, ila pepo lituachie kwa jina la Yesu. Kasema, nasema kama sio Bwana majeshi. No, hapana, yaani haiwezekani. Na wakati napoendelea na anza kutafakari kitu kwa ajili ya Bwana, anza kuwaza kitu mbele za Bwana. Kule kwenye vyumba cha kavu panana, alafu wapiga deki wanazunguka hapa, sisi na magari yetu pale nje yamepaki, tukashindwa mifuko moja moja wa vigae, tukashindwa kweli, tunashindwa tena, tukiamua kumpenda Bwana tunashindwa. Kuna wakati Mungu anaapa, Mungu akamwapia Abrahamu. Abrahamu, Mungu anapotaka kujaribu hakujaribu katika maombi, eti wewe ni muombaji sana, funga siku 30. Hapana. Ibrahimu akaambia kwamba kama unanipenda, kama unanipenda kweli, nitolee mwanao. Mchana wa leo, kama unampenda Yesu utafanya tofauti na wengine. Anasema na wewe. Zamani alisema na Ibrahimu, Ibrahimu leo haipo. Anasema Abrahamu, sasa nimepata kujua Mungu alitembea na Ibrahimu bila, anajua Ibrahimu alikuwa ni mtii, bado alimtoa akampeleka sehemu ya kumtenga na babake Tera, lakini bado Mungu aliendelea kumtafuta. Akasema kwamba ili nimjaribu Ibrahimu nijue kama ananipenda. Akamjaribu katika sadaka, akamjaribu katika nini? Katika matoleo. Mungu anapima moyo wa mwanadamu katika matoleo ambako kuna uzito na ugumu mkubwa. Mtu akiambiwa Roho anasema toa 500,000 kwa ajili ya kuweka vile hapa. Shetani kwa maroho mengine ya kuzimu yananivamia. Kemea pepo. Anaanza kulikemea lile pepo kwamba limegusa kwenye pesa, limegusa kwenye noti. Nataka nikwambie ile pesa unaoikalia, kuna watu waliyetafuta wakaiacha wakaondoka. Utoaji wetu mbele za Bwana lazima tuwe na viwango vya juu vya kumpenda Mungu. Unajua mimi nasema naulizana kwamba kwa nini wachawi wanatushambulia? Kwa nini wachawi wanatuvuruga kila siku? Nikasema wale watu wana imani ya kupitiliza. Akiambiwa tu tupe mume wako, anafanyaje? Akaambiwa nipe mtoto ambaye kamsomesha kamzaa, anafanyaje? Mtu yuko ana utiifu wa hali ya juu kwa shetani wake. Lakini sisi watu warokole sasa, wale warokole wengine hata Sunday school ndo walishakashipa, yaani wanasubiria sifa ibada kuu. Maana habari za fundishwa kwa Mungu, yaani hawana habari. Sunday inaanza hawapo, ndo kwanza wanaanza kuangalia makeup imekaa wapi. Nataka nikwambie wale majamaa wana amri ya kijeshi, wakiambiwa toa anatoa. Lakini je, wewe umetoa nini mbele za Bwana kwa ukarimu aliokutendea? Kwa hiyo akamwambia, sasa nimejua kwamba una Waza kwa ajili ya Bwana, waza kumpenda katika matoleo yako. Ukipeleka sadaka 30,000, waza kwamba sasa mimi nampelekea ngapi Bwana? Napeleka ngapi kwa huyu mwanaume ambaye amenipa uwezo mpaka nikapendeza? Napeleka ngapi kwa Bwana? Lazima uwaze. Ukiwaza utafanya vitu vya tofauti. Usifanye baba, usifanye. Unafikiri kule utakapokuwa wewe ndio utakapokuwa. Kwa hiyo nianze nifanyeje? Nipangie kibarua changu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ametupa moyo wa kujitambua kwamba lazima tutoe moyo wetu, miili yetu iwe madhabihu mbele za nani? Za Mungu. Na Mungu anatupima sasa katika mchana wa leo, watu wa Gatundu tumeokoka tangu miaka iliyopita. Je, tumejenga jengo kubwa la kifahari, lakini tunataka simenti na ung'aa. Kwamba sisi tumepata neema machoni pa Bwana, Tanzania nzima ikatuona watu wa Geita kwamba tunastahili, kwamba tuna power, kwamba tuna jembe.
Amen. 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 Amen.
Sasa najua ya kwamba unanipenda kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee. Lazima tuelewe kwamba tumepata neema, kibali na neema na upendeleo mkubwa, ila wewe hujauona tu saa nyingine. Mungu akasema sasa nimepata kujua ya kwamba unanicha. Siku zote anamtoa kule kule alikomtoa, akamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Ibrahimu akatii, akamwambia nakutenga na baba yako Tera, akatii, lakini bado Mungu alikuwa hajajiridhisha. Kuna wakati umenena kwa lugha sana, Mungu bado hajajiridhisha. Kuna wakati umetoa sana, Mungu bado hajajiridhisha.
Amen.
Anataka ajiridhishe, ndipo aseme ya kwamba taka baraka nitakupa, nimeapa kwa Ibrahimu alifanyaje?
Amen.
Aliapa, ninaapa kwa nafsi yangu. Natamani Yesu aape kwa ajili yako.
Amen.
Tuko nao pamoja, wengine ni washirika wa kwaya. Kwa hiyo ikisafiri na wao siku hiyo wanasafiri kuja kanisani. Nakwambia Mungu anakutazama kuliko unavyojitazama. Wewe unajua uthamani wa Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu. Amen. Akasema hata niishi milele nisife kama wewe, angekuwepo. Lakini akasema naomba hekima na nini? Na maarifa. Akasema hivyo tu, na kuongeza na bonus, na kuongeza na zawadi. Japo ametamka hekima na maarifa, Mungu akatoa akasema, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Hapatakuwa na tajiri kama wewe katika dunia hii.
Amen.
Kuna bonus mbele za Mungu, kuna bonus za upendeleo ukitenda vizuri kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ili Mungu akutumie lazima uvuke matuta. Huwezi kuweka gia ya kupanda mteremko. Kwenye mlima panahitaji gia ya kupanda ule mpando uweze kufika. Unapomaliza ule mlima, elewa kuna mteremko. Mteremko na wenyewe unahitaji breki ya mpango. Teremka sawa, lakini panahitaji breki. Hata kuabudu kwako usimzoee Mungu.
Amen.
Hata kuomba kwako usimzoee Mungu. Yaani ukiambiwa kuomba, omba kama hautaomba tena.
Amen.
Ukiambiwa kuimba, imba kama hautaimba tena.
Amen.
Maana Mungu anasema yeye ana tabia ya kukaa katikati yetu. Walipo wawili, watatu, mimi nipo wapi?
Katikati.
Elewa, yupo katikati. Kile unachokifanya mahali hapa kanisani anarekodi. Unaimba kwa kumzoea, anajua. Unaimba kwa majivuno, anajua. Anafahamu. Hebu fanya mambo makuu ndani ya moyo wako ya kujitoa mbele za Bwana na kumpenda Mungu, na Mungu ashawishikwe kila wakati kulinda maisha yako, kila wakati kulinda biashara yako, kila wakati kulinda ndoa yako. Tufanye kwa upendo. Tunapokuwa tunatenda mambo yetu, tuyatende katika Bwana, atazame Bwana. Hata mchungaji asipotamka neno, Bwana akitamka ameona tayari kuna baraka inashuka ndani ya maisha yako, inashuka kwenye watoto wako, itashuka kwenye ndoa yako, itashuka kazini kwako, itashuka baraka ya Bwana, maana umeupendeza moyo wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Yetu. Akasema ninajua ya kwamba unanipenda sababu ya upendo wa Kristo ulioko ndani. Mwana wa Mungu, mchana wa leo, hebu iga utaratibu wa Kristo, iga upendo wa Kristo wa kuwapenda wengine na kuwathamini bila kuhesabia mabaya, bila kuhesabia mapungufu, bila kuhesabu alikufanya nini jana. Weka upendo, toa mafurushi ndani ya moyo wako, weka nguvu ya Kristo pekee yake kutawala. Wekeza Kristo ndani, wekeza Roho Mtakatifu ndani, toa ulichopewa, weka upendo upya, anza upya na Kristo, anza upya na mwanaume, ndipo Yesu atasema na wewe. Kuna wakati hujapata majibu yako, kuna wakati, na ndio maana tunajifika mahali tunakimbia kwenye maji na chumvi. Maji na chumvi na dasani, fursa zote zilikuwepo duniani. Maji yalikuwepo, chumvi ilikuwepo, mafuta yalikuwepo, lakini hayakutosheleza kunisamehe dhambi, hayakufua dafu mpaka Yesu akaja. Lakini huyo Yesu kwa nini namwacha? Kibali cha kutumia jina lako, nikitaka watu wafunguliwe, nikitaka watu wapone, nikitaka watu wapokee baraka, nikamwambia Yesu nipe kibali. Kumbuka kwamba alikutoa wapi huyu Yesu? Alikubeba wapi huyu Yesu? Alikupa faraja wapi huyu Yesu? Wakati wengine wanakuzomea, wakati wengine wanakusema mabaya, Yesu amekubeba mara ngapi? Umemzuilia mara ngapi Yesu ndani ya malango yako? Umemzuilia mara ngapi? Leo Bwana afanye marekebisho. Leo Bwana umewekea mipaka Yesu. Naona tetemeko la Bwana. Saidia mtu, saidia mtu. Naona tetemeko la Bwana. Naona tetemeko la Bwana. Naona tetemeko, naona tetemeko. Nguvu ya Bwana tenda kazi. Kuna nguvu ya Bwana tenda kazi. Usipomzuilia, usisimame mbele za Bwana kwa sababu ya cheo. Simama kama mtoto mchanga. Simama kama mtoto mchanga. Tenda kwa upendo katika madhabahu yako. Watakaoinyanyua kazi ya Bwana, watakaoinyanyua kazi ya Bwana, watakaoinyanyua mahali hapa, watakaojichagua, wapokee neema, wapokee wingi wa neema, wapokee wingi wa
Akutokee na atende jambo la tofauti. Tunapoenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka, uwe na ushuhuda wa ibada na sadaka hii, uwe na ushuhuda usiokuwa wa kawaida. Mungu wa wote wenye mwili, Baba, umeiona ibada hii, ulijua namna utakavyoweza kutuhudumia na namna tutakavyoweza kuonyesha upendo wetu mbele zako. Naomba mkono wako wa rehema na fadhili zilizo kuu, Baba, mguse mtu huyu, kwa kuwa amehiari tu moyoni mwake kutoa hata senti ya mwisho. Wewe Bwana wa mazidisho, wewe El Shaddai,